Ndugu zangu, uongozi wa Magufuli ulikuwa wa pekee, nasi kama Watanzania tuna cha kujifunza. Kama nilivyosema, mtu mmoja kutoka Afrika Magharibi ambaye nimekuwa ninamfuatilia sana amesema alihuzunika sana, na ninapenda kumnukuu maneno yake. Anasema Afrika ina wanasiasa wengi sana. Afrika wanasiasa wengi, na tumejaliwa wa Afrika kuzungumza. Yaani katika kitu ambacho tumejaliwa ni kuzungumza. Anasema ina wanasiasa wengi, lakini kwa bahati mbaya ina viongozi wachache sana, wachache mno. Huyu rafiki yangu akaendelea kusema John Pombe Joseph Magufuli wa Tanzania alikuwa kiongozi, na ndio maana Watanzania waliomboleza. Tena anasema alikuwa fahari ya Waafrika kwamba kwa muda mfupi ameweza kufanya kitu ambacho labda kisingefanyika au kingefanyika baada ya muda mrefu sana. Afrika inahitaji viongozi kwa ajili ya maendeleo. Hatuhitaji siasa tu, lakini tunahitaji uongozi, na ndicho kinachomisi sana katika Afrika. Maneno maneno yanakuwa mengi sana, lakini utendaji kazi haupo. Nilipotumwa kuja mahali hapa, uongozi wa CCT ulinipa salamu. Kwanza kuwashukuru sana na kuwapongeza sana ninyi wa Dar es Salaam Chapel kwa jinsi mnavyokutanika kila wakati kumwabudu Mungu tena kwa pamoja. Hili linatupa nguvu sana kama wana CCT. Lakini pia uongozi umeniomba niyaseme haya. Kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa kutufikisha wakati huu na hasa wakati huu wa Pasaka wa mwaka huu 2021. Pili, wameendelea uongozi unatoa pole kwa Watanzania kwa kuondokewa na rafiki wetu, mpendwa wetu, Mtanzania mwenzetu, tena mzalendo, aliyekuwa rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tatu, uongozi wa CCT unampongeza Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tena wanamwahidi kumwombea katika kazi ambayo Mungu amemweka kuwa kiongozi katika nchi yetu, na kwamba atatoa ushirikiano mkubwa kwake kuhakikisha kuwa kazi hii inakwenda vizuri, na pale ambapo tulifikia basi tuendelee, na wanayo matumaini makubwa, tunayo matumaini makubwa sana na Mama Samia kwamba ataweza kuifanya kazi hii, na hasa tukijua ya kuwa yeye alikuwa sehemu ya uongozi, na hivyo tuna hakika kabisa, na kwa kweli ameanza na tumeona kazi yake. Lakini sasa tunapenda kusema tutamuunga mkono, lakini zaidi kumwombea. Nne, katika kukumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT inatuasa sisi sote kuchukua tahadhari ya kujikinga na magonjwa ya kuambukiza ikiwemo korona. Nilisema hapa kidogo, kwa kuchukua tahadhari zote. Mwisho, viongozi wa CCT wanaomba tudumishe amani, na tutunze mazingira. Na mwisho kabisa, mimi kama sehemu ya kanisa hili la CCT nimshukuru Mungu sana kwamba jumuiya ya chuo kikuu imekuwa mchango mkubwa sana katika uongozi wa taifa hili. Nasi tunawaombea sana. Tunawaombea sana kwa sababu kwa njia hiyo tunakuwa mchango mkubwa katika kazi hii.